Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota kwa nguvu Machupa TZA. Mkuu wa wilaya ya Tanga Thobias Mwilapwa amesema ameona ni vyema kuita familia ambayo imevunjiwa nyumba yake maeneo ya stendi ya zamani jijini Tanga mara baada ya kusikia kwamba kesi hiyo ilikuwa mahakamani toka 2010 na familia hiyo ilishindwa na hatimaye yule aliyeshinda akavunja nyumba hiyo. Hivyo ameona ni vyema kuita familia hiyo kuona je, kwa namna moja ama nyingine kuna malalamiko yote ambayo yanatija, ili yeye kama mwakilishi wa serikali ama mkuu wa masuala ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Tanga namna gani anaweza kuwasaidia.
Hata siku moja serikali haiendi likizo. Serikali ipo kazini wakati wote, na mambo makubwa ya serikali kwanza ni kuhakikisha panakuwepo na amani na utulivu. Hilo ndo jambo kubwa. Sasa nilisikia siku ambapo hilo lililofanyika kama lilifanyika kihalali kisheria ama halikufanyika kihalali kisheria, sina mandeti ya kutoa tamko,
Mm. Sawa.
lakini kwa sababu linahusu watu na kumekuwepo na sintojua nyingi, na kwa sababu tuwa tuna mashaka mashaka kwamba kama kuna sitojua watu wanaweza wakafanya uamuzi usiotarajiwa, na kwa sababu sisi hatutaki kubahatisha, we don't leave things to chances.
Mm.
Niliamua mimi kwa makusudi kuwaita. Nimekuwa na kikao leo mara ya pili, nimekuwa na kikao tarehe 28 na nimekuwa na kikao na wao leo kama watu ambao wameathirika, kwamba je, hiko lilivyokuwa linakwenda hapo lilipofikia, wenzetu mnafikiria nini inafanyika? Wasiwasi wangu wasije wakapatwa na hasira wakachukua hatua ambayo inaweza ikaleta madhara kwa wenyewe, naweza kuleta kwa madhara watu wengine, na mimi nikaja nikawa kama na mimi nashituka kana kwamba sikuwepo. Nikasema hebu nizungumze nao nikiwa na lengo moja. Kwanza nijue wanaufahamu kiasi gani katika maswala au vipengele muhimu vya kisheria vinavyozunguka jambo lao. Nilitaka pia nifahamu kwamba je, baada ya haya yaliyotokea wana mawazo gani kuhusu hatua zinazofuata za kuzichukua kisheria. Nilitaka nisome kutoka kwao kwamba je, bado wanafikiri mkondo wa sheria ndiyo sahihi au wanafikiria vinginevyo. Na nikamalizia na mimi baada ya kupata mawazo yao, wakasema wao wanafikiri kwamba wao wataendelea na mkondo wa kisheria na wameajiri mawakili kutoka Dar es Salaam ambao wamebobea, watu wanaoshughulikia swala lao. Basi baada ya kuambiwa nikasema basi kama mmefanya hivyo mmefanya jambo jema, na mimi nitaka nijue tu kwamba jambo hili mnalipeleka namna gani, ili isiye katokea labda katika kukata tamaa mkafanya jambo fulani ambalo mkafikiri labda mmeachwa, labda serikali imewaacha nyinyi, haiko pamoja na nyinyi, kwa hiyo mkaamua tu kufanya uamuzi wote, na baadaye tukawa tunashangaa, basi tutaulizana nijue kilichofanyika, mkuu wa wilaya ulikuwa unajua nini na nini na nini, ulipoona kuna sitojua ulichukua hatua gani?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa niko katika pilika pilika ya kusema niko pamoja na wananchi kujua matatizo yao, siko kwa ajili ya kupinga jambo lililoamuliwa na mamlaka yoyote ya nchi ikiwepo mahakama.
Mm.
Sipo kwa ajili ya hiyo, ili kujua wananchi wangu wana feelings gani na wanafikiri kuchukua nini, kuchukua hatua gani. Je, hizo hatua wanataka kuchukua ndio sahihi au sio sahihi? Baada ya kujiridhisha kwamba kumbe wanafikiria kuchukua tu hatua za kukata rufaa na nini na nini, basi nikaridhika, nikasema basi muendelee hivyo hivyo.
Lolote litakalotokea mbele kwa mbele litakuwa ni jambo jema. Mimi naamini kwamba haki ya mtu hata inaweza ikachelewa, lakini mwisho inaweza ikapatikana, alimradi uwe na subira na ufuate tu utaratibu ambao unakufikisha kule unapotakiwa kufika. Kwa hiyo tumetoka, tulikuwa tunaelimisha, yaani nitaka nisome kutoka kwao. Kwanza lile nilikuwa nalifahamu mimi, lakini je, na wao wanafahamu fahamu? Je, kama wanavyofahamu ili na mimi yani tuwe ufahamu wangu mdogo na wao, wao ni wanafahamu zaidi kwa sababu wao ndio wanashughulika na jambo hilo toka 2010. Mimi wala sijafikiriwa kama nitakuja kuwa mkuu wa wilaya mahali popote Tanzania. Sasa leo ndio mkuu wa wilaya. Je, wanachokifahamu wao na kile nilichosikia sikia kwa kusoma soma kwenye makabrasha, je, ndivyo hivyo hivyo? Na tuone kwamba wote tunakwenda kwenye mkondo mmoja, kwamba kama kuna mgogoro wote ama tumalize kwa mazungumzo au tumalize kwa njia ya kufikisha shauri mahakamani. Nimeona kwamba wako katika mkondo sahihi wa kwamba shauri lao wanaliendeleza katika hatua nyingine mahakamani, na wanaamini kwamba kama mahakama itaamua ikawa upande wao, maana yake kama kimetokea kitu chenye madhara kutokana na hatua hizo watalipwa fidia pamoja na madhara